Nyamongo Neti 2021, amani itokayo juu. Kwa namna ya pekee sana ni washukuruni sana wanasemina kwa kazi kubwa tuliyofanya kwa siku tatu zilizopita tulipokuwa tunajenga msingi. Na kwa kuwa tumefanya kazi nzuri, tumejenga msingi vizuri, leo kuna zawadi kwa wanasemina na niliokuja nao watapokea zawadi kwa niaba yetu. Bwana asifiwe. Jamani, wageni wangu, karibuni katika tukio hili kubwa la kupokea zawadi kwa niaba ya wanasemina wa hapa Nyamongo na ulimwengu mzima. Karibuni, mnaweza kuchukua, kila mtu anachukua zawadi kwa kadri anavyopenda. Karibuni. Basi Bwana wabariki, mnaweza kurudi kufurahia zawadi zenu tunapoendelea na masomo. Karibuni, tumemaliza zilizobaki, kwa kuwa zimebaki basi wengine watafaidi pia. Bwana wabariki sana. Somo letu la leo tunapoendelea katika mfululizo wa masomo haya, lakini msimezemezee zawadi hizi, msimezee mate maana zimebaki. Tunaangalia jambo muhimu sana, jambo muhimu linalofanywa na wanadamu wote kila siku katika maisha yetu. Jambo muhimu linalofanywa na wanadamu katika maisha yetu. Kwa kweli maisha kwa kawaida yana njia panda nyingi. Kila kunapokucha, asubuhi kumekucha, kumepambazuka, mtu anaamka, anaanza kufikiria nifanye nini. Tangu anapoamka asubuhi, mtu anachagua afanye nini. Na unaweza kuona mwingine anachagua kwa namna fulani, mwingine anachagua kwa namna fulani, na tuone chaguzi chache tunazozipitia katika maisha yetu kila siku. Watu wanachagua leo nile nini. Kama vyakula vipo bwana, si hata hapo naona wamechagua Watu wanachagua maana vipo. Yaani sio shida, vikisha kuwepo, shamba limeitika vizuri, mkulima amevuna, sasa hapo nyumbani wanachagua sijui leo njegere kwa wali au kwa ndizi, leo maharage au mayai. Watu wanachagua maana vipo. Lakini asubuhi mapema kunapokucha, mtu anachagua nivae nini. Kama sanduku limejaa, kama yule mama nisikia alikuwa na pea za viatu 2000. Sasa kiamka anachagua avae nini, nivae cheusi, chekundu au zambarau au namna gani? Wanachagua chaguzi katika maisha. Watu wanachagua makazi, akae kijijini au mjini. Unajua sasa kuna namna ambayo watu wengi wanakimbia, wanatoka mjini, wanakutoka vijijini wanakwenda mjini, hasa vijana wanasema kwenda kutafuta maisha, maana inaonekana kama mjini mzunguko ni mzuri kidogo. Lakini jihadhari, kama huna mtaji au ujuzi wa kushindana kwenye soko la mjini, usiende haraka haraka, maana unaweza kukuta unafika kule hakuna kazi ya kufanya. Lakini basi watu wanachagua kae wapi. Kama wako mjini, huenda nyumba ya kupanga, achagua sijui nihamie mtaa huu au mtaa upi baada ya kodi kwisha. Na watu wanachagua mchumba. Si ajabu hata katika mikutano hii watu wanaangaza angaza. Pastor Mrozi kabla mikutano hiyo haijaisha wanaweza kuja kupiga hodi kuandikisha kwako. Maana bwana ni fursa. Ni fursa, hata mikutano ni fursa. Wanachagua wachumba, nioe huyu, niolewe na huyu. Kwa katika ule muktadha wa mwili unaleta majibu, umbo linalovutia. Watu wengine wanachagua masomo, sayansi, biashara, lugha, Wanachagua masomo. Watu wanachagua kazi za kufanya, niwe mkulima nifanye biashara, ujasiriamali, niwe machinga, Wanachagua. Na nataka nikwambie, tunapojifunza masomo haya, kila uchaguzi unaoufanya una mchango mkubwa kwa ajili ya afya yako, ama kuimarisha afya, kuimarisha kinga ya mwili, Au kudhoofisha kinga ya mwili. Kumbuka somo la jana tuliona moja ya maajabu ya mwili, kwamba mwili ndio kitu chenye ulinzi mkubwa zaidi ya serikali zote za dunia. Lakini pamoja na kuwa na ulinzi mkubwa, uchaguzi unaoufanya unaangukia katika makundi makubwa mawili: uchaguzi mwema wa kuimarisha kinga ya mwili au uchaguzi mbaya wa kudhoofisha kinga ya mwili. Baadhi ya watu wanapofanya chaguzi wanafuata mkumbo. Ukichagua kwa kufuata mkumbo bila kutafakari hatima ya uchaguzi wako, unaweza kukuta umefanya uchaguzi ambao kwa kweli unadhuru mwili wako na kusababisha siku zako za kuishi kuwa chache, zikapungua. Zinapopungua siku za kuishi ni shida. Kama matokeo ya kuchagua vibaya, unakaribisha magonjwa. Yaani yako magonjwa yanayotuandama kwa sababu ya kuchagua vibaya. Maisha yanakuwa magumu, yanakuwa machungu, yanakuwa magumu, na halafu magonjwa yale, afya inapodhoofika, kwa kweli uwezekano wa kupoteza maisha katika umri mdogo unakuwa mkubwa. Chaguzi mbaya ni chanzo cha magonjwa, chanzo cha maumivu, chanzo cha vifo. Chaguzi mbaya. Ndio maana ni muhimu sana kuchukua tahadhari unapochagua. Ngoja tuone baadhi ya chaguzi mbaya. Moja, chuki. Kuna mtu anaamua kumchukia mwanadamu mwenzake, haijalishi amekufanyia nini. Unapoamua kumchukia mtu, unadhuru afya yako wewe mwenyewe. Moja, chuki. Chuki inapokuwa moyoni, unajiongezea nafasi ya kuwa na msongo, unajiongezea nafasi ya kuwa na wasiwasi, hata kama hujamuona au ukimuona unasikia tu moyo huku kama kitu fulani kinaniga hivi yaani mwili hauwi vizuri. Ni shida, unadhuru afya yako zaidi. Unajiongezea uwezekano wa kuwa na magonjwa ya moyo ikiwemo shinikizo la juu la damu. Na unajua magonjwa ya moyo ni moja ya magonjwa kwa sasa yanayoongoza kukumba maisha ya watu. Kishaamua kuchukia mtu, au ni jirani, au ni ndugu, au ni mtu yeyote, maadamu umeamua kuchukia, unakaribisha kifo. Chaguzi huo unakuwa sio mzuri, kwa sababu unafanya afya yako isiyo vizuri, kinga ya mwili wako inadhulika. Wako wengine wanachagua kutumia tumbaku, tumbaku kwa mazao yake, ikiwa ni sigara, ikiwa ni kuba, ikiwa ni mirungi, ikiwa ni bangi, mazao yote ya tumbaku kwa aina zake. Unapofanya uamuzi wa kutumia tumbaku, hujachagua vizuri. Kwa nini? Hivi jamani, mnafahamu nzi eh? Mnamfahamu nzi? Nzi ni mdudu anayeaminika kuwa mchafu sana zaidi ya wadudu wengine wote, lakini nzi ana akili sana. Nzi ana akili kwa sababu anajua kwamba tumbaku ni hatari kwa afya yake, hagusi tumbaku. Nzi hajawahi tangu utoto wake, utu uzima wake hadi uzeeni kwake, hajawahi kutua kwenye jani la tumbaku. Kwa hiyo unapochagua kutumia mazao ya tumbaku, kwa lugha nyingine unaweza kujitangaza kwamba jamii kuone kama ingekuwa inafanya ulinganifu kati yako na nzi, ione kwamba kuna shida fulani. Na ngoja nikwambie, tulipojifunza habari ya ubongo, ule mtambo unaoongoza mwili, ule ubongo wa mbele unaathiriwa sana na tumbaku. Neva za ubongo zinapigwa ganzi, huwezi kukumbuka mambo muhimu ya utu wako. Kwa hiyo utaona tu kwamba ni sawa, lakini tumbaku ile sumu yake inadhoofisha uwezo wa ubongo. Mambo yako hayawezi kwenda vizuri unapochagua matumizi ya tumbaku.
Unafungua mlango wa kuugua saratani karibu viungo vyote vya mwili, tangu mdomo hadi kwenye wayo wa mguu. Viungo vyote vya mwili unaviongezea hatari ya kuugua saratani kama matokeo ya kutumia tumbaku. Lakini unachagua kunuka mdomo. Kama unatumia tumbaku, mdomo wako unanuka. Sasa nikupe pole. Unajua mdomo bwana, mdomo kama unanuka, sasa mtu wa ndoa atatuambia maisha yanaendaje? Ni kitu kigumu sana. Lakini meno pia yanapoteza rangi yake. Yaani inaonyesha tu kwamba utu wako hauthamini sana, hauthamini sana. Wengine wanachagua kutumia pombe. Ikiwa unachagua kutumia pombe ni shida. Ni shida. Unapoamua kutumia pombe ni shida. Kwa nini? Kwa sababu pombe inadhoofisha kinga ya mwili. Inapodhoofisha kinga ya mwili, ni rahisi kushambuliwa na magonjwa. Unaposhambuliwa kwa urahisi na magonjwa, dalili ya mvua ni mawingu. Kama unaugua, si unaona kama kifo kinakaribia? Ndio hiyo. Lakini pombe inahusishwa na magonjwa karibu 200 yanayoshambulia mwili wa binadamu. Pombe inachangia kupata wazimu. Pombe na madawa ya kulevya kwa kundi lake inachangia kupata wazimu. Neno wazimu kinaweza kuwa Kiswahili cha zamani kidogo, basi tutumie ile neno la kawaida. Pombe ni moja ya vyanzo vinavyofanya watu kupata magonjwa ya akili na kuwa vichaa. Unapochagua kutumia pombe na madawa ya kulevya, unajiandaa pia kupata vifo vya ghafla, unaweza kufa ghafla. Unapochagua vibaya kuwa na mahusiano nje ya ndoa, licha ya kumkosea Mungu, unajichafua mwenyewe. Unafungua mlango wa kupata magonjwa ya ngono, ukiwemo ukimwi, pangusa, kisonono, homa ya ini na magonjwa mengine yanayoenezwa kwa namna hiyo. Lakini katika jamii inayojiheshimu, jamii na kudharau. Ikiwa ni binti amechagua maisha ya kujiachia achia na kuishi kwenye vijiwe mahali pasipo salama, mahali pasipo salama, anajihatarisha akijiongezea hatari ya kubakwa, maana amejipeleka mahali hatarishi pasipo salama. Anajiongezea hatari ya kubakwa, anajiongezea hatari ya kupata mimba kabla ya wakati, anajiongezea hatari ya kuumizwa kisaikolojia, ya kupoteza maisha yake, anajiongezea hatari ya kukosa masomo au kufanya vibaya shuleni. Hizo zinaweza kuwa baadhi ya chaguzi mbaya, lakini ukichagua kuwa mchafu, kuna watu wengine kule vyumbani wanakolala ni siri yao, ni siri yao. Safisha tu sebuleni hapo kidogo, lakini vyumbani ni hatari, ni siri. Unapochagua kuwa mchafu, iwe ni chumbani, iwe ni ndani ya nyumba au nje ya nyumba, unakaribisha vimelea vya magonjwa na kujiongezea hatari ya kuugua, maana wadudu wengi wa magonjwa wanastawi katika maeneo ya uchafu. Kwa hiyo ukichagua kuwa mchafu ni uchaguzi wako, lakini hatari yake ni kwamba uwezekano wa kuugua na kupoteza maisha kwa urahisi ni mkubwa. Mungu ameweka mbele yetu mambo mawili: uzima na mauti, mema na mabaya. Na Mungu anatuhimiza tuchague mema ili miili yetu iweze kudumu katika hali ya wema, tuweze kuwa na uhai endelevu, kinga ya mwili iendelee kuwa vizuri kwa ajili ya kuboresha maisha yetu na kudumisha siku za kuishi. Lakini unapotaka kufanya uchaguzi, usifanye haraka, usikurupuke. Inapofika wakati wa kufanya uchaguzi, kama ni kuchagua mchumba, kama ni kuchagua chakula, kama ni kuchagua nguo, unapofanya uchaguzi wowote usikurupuke. Jiulize, fikiria vizuri kwamba hivi uchaguzi unataka kufanya unachangia nini katika hali yangu ya afya? Maana tulikwisha kuona mwili ndiyo kila kitu. Bwana sifiwe. Mwili ndiyo kila kitu.
Uchaguzi unaofanya, fikiria huu uchaguzi utachangiaje katika hali yangu ya afya? Utaboresha afya au utaporomosha afya? Fikiria katika habari ya mahusiano yako na Mungu. Uchaguzi huu unaotaka kufanya utaimarisha uhusiano wangu na Mungu au utaporomosha? Fikiria kuhusu mahusiano yako na watu. Uchaguzi unaotaka kuufanya utaimarisha uhusiano wako na watu, maana hatuishi kama kisiwa, au utavuruga mahusiano na watu. Fikiria kama utaimarisha habari ya kazi unayofanya, kazi itakuwa vizuri au la. Jiulize, kwa nini nifanye uchaguzi huu? Hivi ni lazima nifanye uchaguzi huu? Nisipofanya nitaathirika, nitakosa nini? Hakiki kama kuna sababu zako binafsi mwenyewe kufanya uchaguzi huo, au kama unafuata mkumbo. Ukichagua kwa kufuata mkumbo, bendera hufuata upepo, majuto ni mjukuu. Lakini vizuri jiulize kwamba huu uchaguzi unasaidiaje? Lakini ushauri jioni ya leo, moja, chagua kuwa na malengo ya juu kwa ajili ya afya yako. Chagua kuwa na malengo ya juu kwa ajili ya afya yako. Lengo kuu liwe kuwa na afya njema na shughulika ili uweze kufikia lengo hilo. Mbili, chagua kufuata kanuni za afya kama namna ya kupalilia afya yako vizuri, ukiboresha kinga yako ya mwili. Tatu, chagua kuachana na tabia na matendo yote mabaya uweze kunusuru afya yako. Nne, chagua kuwa na kiasi katika vitu vyote vizuri, kama ni chakula, kama ni vinywaji, uwe na kiasi, jiwekee mipaka. Ukikuta meza ndefu vimepangwa hapo, sio kwamba vyote vinastahili kwa ajili yako. Hata hivyo, mwili hauwezi kubeba kila kitu. Chagua kuwa na kiasi. Chagua kuwapenda watu. Chagua kuwapenda watu. Hatukuumbwa kuwa kisiwa. Chagua kuwapenda watu, wapende watu wote. Tengeneza marafiki wengi zaidi. Ondoa kuta zinazokutenga na watu. Unapokuwa na marafiki wengi, una ulinzi wa kutosha. Bwana sifiwe. Cheka na majirani, watakuzika, watakuzika. Methali ya Kiswahili hiyo. Chagua kufurahi daima. Kufurahi hakuna gharama, haugharimu fedha, lakini unapofurahi muda wote, mwili una relax, mwili unakuwa vizuri, vichocheo vinavyojenga afya vinaongezeka mwilini, mwili unaweza kwenda vizuri na afya yako inakuwa nzuri zaidi. Kumbuka, uhai tulio nao ni zawadi tunayopewa na nani? Uhai tulio nao ni zawadi tunayopewa na nani? Mna Mungu. Mshirikishe Mungu katika chaguzi zako. Usisahau kumshirikisha Mungu katika chaguzi zako ili aweze kukuongoza kuchagua vizuri. Bwana sifiwe. Anapokuongoza kuchagua vizuri, Mungu anayejua mahitaji yetu vizuri, ukichagua vizuri unaboresha kinga yako ya mwili na maisha yako yanakwenda vizuri, na unaweza kuishi raha mstarehe ukifurahia amani ya kweli itokayo kwa Baba yetu wa mbinguni. Karibu kesho katika somo lingine tutakapoangalia namna nyingine ya kuboresha kinga, kuimarisha kinga na kujenga afya kwa ajili ya maisha yetu. Bwana akubariki.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.